Mbeuza,
Abe dada.
mimi natoka. Kuna sehemu naenda kuonana na mtu. Nilikuwa nakuomba. Nakuomba, niko chini ya miguu yako mdogo wangu. Naomba muangalie Janet. Hapa Mrasa hayupo na sijui ameenda wapi. Maana hata ameondoka hajaniambia kama anaenda wapi. Au wewe amekwambia?
Hapana, hajaniaga.
Basi nakuomba mdogo wangu, usiende sehemu, muangalie mwenzako.
Sawa.
Kitu kingine ambacho naomba unisaidie, najua wewe na huyu anakusikiliza sana. Mimi najaribu kumwelewesha, anijibu chochote, ananiangalia tu. Nakuomba mbembeleze akaoge. Maji nayo pia ni tiba, inaweza ikampa nguvu. Aoge abadilishe na hizi nguo. Sawa mama?
Sawa.
Sitochelewa, nitawahi kurudi, ila nakuomba zingatia kumwangalia mwenzako. Baadaye Janet. Nitawahi kurudi. Mbeuza baadaye. Samahani wifi yangu. Kuna rafiki yangu mmoja nimemuomba aje hapa. Maana ilikuwa nitoke hapa niende tukakutane huko, amesema kuna kitu anataka kuniambia. Lakini najiona kabisa siwezi kuendelea. Yaani hapa ndo nimefika mwisho, nimechoka. Nimemuomba aje hapa. Kama hutojali.
Kuwa na amani, hamna shida.
Asante.
Hamna tatizo.
Asante. Maana siwezi kuendelea hapa, nimechoka mpaka basi. Yaani nimechoka mpaka mawazo. Asante.
Ehe. Na wewe jana vipi ukanikatia simu ghafla?
Wifi yangu yaacha tu. Yaani kuna mambo ambayo yanapita pita hapa mbele yangu. Hata sielewi elewi. Yaani kiufupi sielewi. Yaani ile jana naongea na wewe nikasikia message imeingia kwenye simu yangu. Mpaka nakwambia subiri kwanza nilichokutana nacho. Ngoja nikuonyeshe ujionee mwenyewe.
Hii si damu hii? Wewe aliyokutumia na kujua.
Hii ni damu na hii ni picha yangu.
Kuna namna hapo.
Na namba iliyonitumia hii picha kila nikiipigia haipatikani.
Hapo kuna kitu hakipo sawa hapo. Jitahidi sana.
Na sijajua alikuwa na maana gani au dhamira gani kunitumia picha yangu ikiwa imeloa damu.
Usijali.
Hata mimi binafsi sielewi, yani sijui dhamira yake au malengo yake ilikuwa ni nini. Kwa nini anitumie picha ikiwa imeloa damu?
Usijali. Utajifungua salama tu. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Jana rafiki yangu, utapona sawa? Usijali, utakuwa sawa.
Hodi.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Karibu.
Ah, karibu.
Vipi? Chao vipi?
Salama.
Mambo anasemaje?
You fresh?
Naona unajitahidi.
Mungu ni mwema.
Umechoka.
Ah, nimechoka, nimeshindwa hata kuendelea na safari.
No. Saizi.
Safi, karibu.
Asante.
Karibu bana, hapa ndo nyumbani kwetu kwengine. Wifi yangu, dada yake na Masi.
Haya. Nashukuru kufahamu.
Karibu sana.
Huyu rafiki yangu niseme, rafiki yangu au jirani niseme. Kabla kaka yako hajanioa, nyumba ambayo nilikuwa naishi mwanzo ndio tulikuwa tumepanga pamoja. Kwa hiyo tumekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo mshikaji.
Haya, nashukuru sana kufahamu. Karibu.
Si tunaweza tukaongea tu hapa.
Haina shida.
Ah, basi jamani niwapishe.
Hamna. Yaani mpaka nimeruhusu aje hapa, ina maana hata wewe pia unaweza kusikia.
Sasa unajua juzi nilikuwa nakuja kwako pale. Katika uji wangu kuja kwako pale. Nilipofika getini pale, kabla sijaingia ndani nikakutana na Mrasa. Mrasa. Sasa kitu cha ajabu kwanza. Nilipo tu muona Mrasa, yani nafsi yangu ilikuwa na wasiwasi. Najiuliza pia mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio sana. Tukasalimiana. Kipindi tunaendelea kuongea, yani mimi sijisikii vizuri. Nilikuwa sijisikii vizuri, yani sio kawaida. Sawa. Lakini kipindi tunaongea, mimi simu yangu iliita, sasa ilikuwa simu ya uzuru. Itabidi niondoke, ndio maana hata ndani sikuingia. Lakini sasa kilichokuja kunistaajabisha sana ni jana. Nimeamka nipo zangu nyumbani pale, nikaweka vitu vyangu sawa na nini, nikaona picha ya zamani tulipiga piga pale kwa bibi nani pale. Kipindi naangalia ile picha ghafla, yani from nowhere nasikia sauti kichwani mwangu, yani kama sauti fulani ya Mrasa hivi, maneno sielewi. Mara yani picha yake tu inanijia hivi. Nikasema hiyo hii ujue sio jambo la kawaida hiyo. Unaona? Maana ngoja kwanza nikupigie kwanza nikwambie.
Labda umempenda.
Yaani hata kama kupenda ndo nimeanza jana, Mrasa namjua kwa muda gani? Mrasa silipo naye kila siku ya leo ndo nimpende hivyo, ghafla nikimuona hadi mapigo yangu moyo yanaenda mbio.
Kuna shida labda.
Sio sawa.
Kuna kitu hakipo sawa itakuwa.
Mimi bwana.
Sasa ujue nyinyi ndo mnaniwasha. Ndio maana nakupendaga mpenzi wangu. Nakunywa. Asante.
Pata kwa
Ndio maana nakupendaga kipenzi changu.
nakupenda pia. Nini?
Tumbo. Mrasa, tumbo. Tumbo linauma. Mrasa, tumbo linauma. Jana majuzi aliniambia, dada, ujue mimi dada Mrasa nina wasiwasi naye. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia hamna, wewe unavyomwona nyendo zake yuko sawa kweli? Nikamwambia freshi. Tena anakuja ananiambia nimemwona dada Mrasa amevaa nguo za ajabu. Nguo za ajabu zipi? Akaniambia dada wewe achana naye, lakini jua tu mimi dada Mrasa kuna vitu namshakia. Nikasema Na nyinyi mnavyoniambia hapa ndo mnazidi kuniwasha, yaani mnazidi kunifanya nihisi labda kuna kitu kinaendelea.
Yaani hapo kutoka kuna shida hiyo, dada sio mtu mzuri itakuwa. Hapo kutoka kuna namna, muangalie tu namna gani mnafanya. Maana lisemwalo lipo. Kama alipo Linakuja. Yaani kitu kikisemwa zaidi ya watu wawili, basi hapo kina ukweli ndani yake. Kwa hiyo mkijitahidi sana kukichunguza.
Lakini wewe kai shahidi. Wifi, mimi Mrasa nimekaa naye muda mrefu. Yaani muda mrefu sana. Yaani yule ni rafiki yangu sana hata kabla wazazi wangu hawajafariki. Unawezaje
Unajua sawa, unajua hata mtu akitaka kukupiga mtama lazima awe karibu yako, au sio? Mtu hawezi kukupiga mtama kakaa kule.
Hapa kuna namna, hapa kuna kitu hakipo sawa.
Mimi hapo niseme bwana Peju, kwa namna naona hapa wewe unavyoitikia, kama mimi nitakuwa nimekosea, wewe mimi utanisamehe, ila nikaona tu hii lazima nikwambie.
Ah, hapana. Yaani kama kukosea na maana mpaka jana eti kakosea na kama nyinyi wote mnazungumzia kitu kimoja hicho hicho, ina maana kuna ulakini hapa.
Basi hamna shida. Mimi sasa hapa nachoona ngoja niende ndio sehemu nafika, alafu tutajua tutafanyaje.
Haina shida, haina shida.
Haya, poa basi.
Poa.
Halo.
Hey.
Poa.
Karibu bana hapa nyumbani.
Haya.
Eh. Wifi yangu. Hujui mimi Mrasa ni rafiki yangu muda mrefu sana.
Haijalishi umekaa naye muda gani, miaka mingapi, lakini ukumbuke binadamu tunabadilika muda wote na saa yoyote.
Ni kwamba anaweza kawa anafanya vitu vya ajabu kweli. Sijui. Lakini wanasemaga kikulacho ki nguoni mwako.
Aha, nashukuru umelifahamu. Huwezi jua, wewe ukifanya tu uchunguzi utajua kama ni mzuri au ni mbaya, utajua. Haya, mimi ngoja niende nikakupikia kwanza chakula ule ushibe.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa na vipi?
Naona mama uko chini nyuma huko. Da fresh, mimi natokea zangu bondeni kwenye mihangaiko yangu huko. Kinuna hali sio shwari, najisikia kama ninaoma homa hivi. Pole. Siko sawa kabisa. Hapa nilikuwa naelekea zangu mtaani, nikaona nipite hivi nikucheki kidogo. Nafanya shughuli zangu zingine.
Mwanangu mimi nipo kabisa. Una uhai Mido? Nimetoka kukumbuka tu asubuhi hapa. Nasema jambo hili bwana Mido alishai kuniambia.
Jambo gani?
Juzi hivi nimepita kwa nani pale kwa Pejo.
Mama.
Nimekutana na Mrasa baba anawaka mbaya.
Jibaba la nasa. Kwa hiyo kaka umenasa na wewe. Tayari umeshaingia kwenye 18 zake, si ndio?
Nimefika pale namwangalia hivi. Anawaka mbaya. Sasa ubaya.
Ila nilikwambia.
Kweli? Nafsi yangu ina wasiwasi. Yaani naona wasiwasi.
Wasiwasi gani unamaanisha?
Wasiwasi.
Wasiwasi upi? Yaani umeshaanza kumpenda?
Ndio, sio kumpenda. Yaani ukija kuangalia sana, ai sio kawaida.
Pengine umeshaanza kuwa na wasiwasi wa kimapenzi kama yeye vile umeshaanza kuingia na hisia za kimapenzi. Wewe ushachezea bahati yako.
Babu, nakwambia sio kawaida.
Sije kama umeanza kumpenda kwa sababu nilishakwambia mimi mtoto anawaka sasa hivi. Mimi si nimeangalia kwa jicho la tatu. Mimi ndo master plan huwa nakwambiaga siku zote mwanangu angalia. Hizo hisia hata mimi nishaziona.
Yaani mimi nikimuona mwanangu ile ti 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 ti.
Mzuri. Si nilikusetia kwa pejo umeona mazingira leo umeona sasa hivi mtoto anavyowaka yule. Mzuri anawaka. Na ndio maana moyo unakudunda usishachezea bahati mwanangu.
Babu, mimi Mrasa nimekaa naye mara ngapi? Nimeishi naye muda mrefu.
Au uzuri wake unahisi una tatizo?
Mrasa mimi alikuwa anakuja mpaka mwenyewe namkimbia babu. Wewe ndio unanichanganya mambo, hebu wewe tembea.
Eh?
Mimi ndio nenda.
Unanifukuza sasa.
Sikufunguzi wewe, muendelee na serenge zako.
Niende. Baridi hamna noma kwa sababu mwenyewe hapa sikuwa mkaaji. Shida yangu ni kupe hai tu, nilikuwa napita zangu.
Wewe nenda.
Mimi naenda ila Mido. Angalia. Salama kwema. Angalia. Tamaa mbaya. Ndio tuachie wenyewe makontawa.
Pejo, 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 ay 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 bo, ay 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 Likupatalo patana nalo Pejo. Kama sio leo basi kesho Pejo. Oya utukazi Pejo. Ehe, damu nzito Pejo. Aye.